Je, ni wakati gani sahihi wa kubadilisha mswaki wako? Umeshawahi kufikiria ni nini haswa kinaishi kwenye mswaki wako? Watafiti wanasema mswaki wa kawaida unaweza kuwa na hadi bakteria au fangasi milioni 12 kutoka kwenye kinywa, ngozi na mazingira unakohifadhi. Hivi vijidudu huunda aina ya jamii ndogo kwenye nywele za mswaki na kuishi hapo. Kila unapoingiza mswaki kwenye kinywa, unatoa chakula, unyevu na joto linalochochea ukuaji wa vijidudu hivi. Lakini pia unapohifadhi mswaki wako karibu na choo, matone madogo yenye vijidudu yanaweza kuruka hadi mita 1.5 na kutua kwenye mswaki wako. Habari njema ni kwamba vijidudu vingi ni vya kawaida na havina madhara makubwa, ni kutoka kinywa chako chenyewe. Lakini baadhi vinaweza kusababisha matatizo kama kuoza kwa meno, uchovu wa fizi au kuvimba kwa fizi, hasa kwa watu wenye kinga dhaifu. Hata baadhi ya bakteria wanaweza kushindwa kutibika kwa antibiotiki, ikimaanisha kuwa ikiwa watasababisha maambukizi yatakuwa magumu kutibu. Hivyo basi, vyema kuchukua tahadhari mapema, na wataalam wanashauri haya. Kwanza, usihifadhi mswaki karibu na choo. Weka mbali kadiri iwezekanavyo. Pili, acha ukae wima na ukauke hewani na usiuweke kwenye boksi lililofungwa. Tatu, usishiriki mswaki na mtu mwingine. Nne, ubadilishe mswaki kila baada ya miezi 3 au mapema zaidi ikiwa umeharibika au una kinga dhaifu. Unaweza pia kuutunza mswaki wako kwa kuuzamisha kwenye mouthwash kwa dakika chache, lakini kabla mswaki wako mwingine kugeuka kuwa shamba la vijidudu, fikiria kuubadilisha au kuuhamisha mbali na choo. Kwa hatua hizi rahisi, unaweza kuhakikisha mswaki wako unakusaidia kuosha meno, sio kueneza vijidudu.